Juzi wakati nilipoongea, mimi kwanza ninataka niombe msamaha kwa yale matusi yote nimetusiwa na viongozi wengine, kwa sababu sijasikia mwenye ananiambia makosa yenye nilisema ni hipi, kwa sababu kama ni makosa nilitaja ni vizuri. Hata kwa TV jana nilikuwa naangalia station zote wanasema tu Oscar Sudi na wasemi ni nini hili nilisema. Kwanza nataka ni eleze hao watu wote walikuwa naongea, mimi niko na kichwa yangu. Nilisikia watu wengi jana wakisema ati to apologize ama deputy president apologize. Hiyo kwanza ni kuleta ukabila, kwa sababu mimi ni mjumbe wa Jubilee, mimi sio mjumbe wa William Ruto, na party leader wangu ni Uhuru Kenyatta. Na nilishangaa sana jana kuona wamama wengi wanasanyana ama watu wengi wanakusanyika. Nataka niweke record straight ya kwamba kila mtu ako na mama yake, na kama ile part ya matuzi ni ile nilisema matiti, iko kwa Biblia. Biblia inasema mtoto yoyote amenyonya matiti ya mama yake hawezi akasahau mama yake. Unajua watu wengi hawaendi kanisani. Nataka mtu mmoja ajitokeze na niambie makosa yenye ulisema ama makosa yenye ulitamka kuhusu mama ni hapo. Siku ile mtu ataniambia makosa iko wapi, hiyo siku nitakubali na nitarudi nyuma kusema nita apologize. Ya pili, kama kuna mtu nilishangaa jana sana akiongea ni Raila Odinga, akitueleza maneno ya 2002, 2007 sijui nini. Kwanza mimi nataka niulize Raila Odinga, ni lini ali apologize wakati Gladys Wanga alitusi Uhuru matusi siwezi nikaongea hapa. Wakati Babu Owino aliita Uhuru Kenyatta mtoto ya umbwa, inamaanisha mama yake alizaa umbwa. Watu wenye wamepoteza maisha Kenya hii, kama kuna wachochezi ni Raila Odinga. Kama kuna watoto wamepoteza maisha kama kuna wazazi na watoto wamepoteza maisha katika taifa la Kenya, hakuna maisha imepotezwa kushinda kwa uongozi ya ODM. Shame on you. Na mkitaka apology ifanyike vizuri, Raila Odinga leo aite press conference na apologize kwa Wakenya. Ninasikia hata mimi rumors tu ati polisi wanazunguka huko nje wanakimbia nini, lakini sijapata kujua. Na hiyo maneno ya samahani ya kutuma polisi 50 kuja kushika mtu mmoja kama vile walituma Ng'eno aende ashikwe na polisi 100 ni maneno ya kitambo sana. Simu tu unapiga unasema tafadhali tunakuhitaji, tunataka utuambie hii na hii na hii.